Yeah, bana karibu sana ndani ya Chris Media 24, mtazamaji ambaye umekuwa kila siku unafuatilia habari zetu kutokea hapa Tanzania na kuweza kuenjoy zaidi. Ni burudani, michezo na story kibao kuhusiana na mastaa wa Bongo, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Leo bana tunayo story ambayo inahusiana na moja ya mwigizaji ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana Tanzania kutokana na aina yake ya uigizaji. Yeye jina lake kamili anaitwa Salim Ahmad. Jina lake kamili anaitwa Salim Ahmad na wengi wanamfahamu kama Gabo Zigamba. Ngoja nikupe historia yake, maisha yake kiufupi, iko vipi, alianza lini tasnia hii na filamu gani zimeweza kumpa umaarufu zaidi. Anaitwa Salim Ahmad Isa, anajulikana zaidi kwa jina la Gabo Zigamba. Ni mwigizaji mashuhuri sana kutokea nyumbani Tanzania ambaye ameshafanya mengi sana kwenye kiwanda cha movie hapa nyumbani Tanzania. Alizaliwa na kulelewa katika mitaa ya Mshindo na Kitanzini, Iringa, na ni mjukuu wa mzee Kiyeyeu na mtu maarufu katika eneo hilo. Gabo alianza safari yake ya sanaa rasmi mwaka 2006 huku akishiriki katika vikundi mbalimbali vya uigizaji, akilenga kuwa na sauti ya wanyonge kupitia filamu yake. Sasa filamu ambazo mtu mzima Gabo Zigamba alishawahi kuzicheza na zikampa umaarufu ni pamoja na inaitwa Olopong, lakini hapa inaitwa 007 Boy, inaitwa The Plan, inaitwa Mchanga na Ken, inaitwa The Killer, inaitwa 00 Day, inaitwa Majanga, lakini kuna hii hapa inaitwa Safari, inaitwa Fikra Zangu, inaitwa Kona na hii hapa inaitwa Safari ya Gwaru. Sasa filamu ya Safari ya Gwaru ni filamu ambayo iliweza kushinda na iliweza kupata kutambuliwa sana na kushinda tuzo mbalimbali. Umaarufu wa Gabo na tuzo zake. Gabo amejizorea umaarufu mkubwa kutokana na uigizaji ambao amekuwa nao, umahiri na uwezo mkubwa wa kuweza kuigiza lahaja mbalimbali ikiwemo Kimakonde, Kimasai na Kipemba. Sasa hii ilimfanya kutambulika zaidi kuwa mtu pekee katika game ya Bongo Movie. Sasa Gabo ameshinda tuzo nyingi sana na miongoni mwa tuzo ambazo aliweza kushinda katika tamthilia au katika maisha yake ya filamu, tuzo ya heshima kutoka chama cha uigizaji na wacheza filamu Tanzania, yani TDFAA mkoa wa Iringa mnamo Agosti 5 mwaka 2024. Ilikuwa ni kwa ubunifu wake katika uigizaji. Lakini tuzo nyingine, mwigizaji bora wa kiume katika tuzo za Action and Cut Viewer Choice Awards 2014 2015. Tuzo nyingine ni kutoka nchini Kenya kupitia filamu ya Queen Masai kama mwigizaji bora wa kiume, na tuzo nyingine ni mwigizaji bora wa kiume katika tuzo ya EATV mwaka 2016 kupitia filamu yake ya Safari ya Gwaru. Na tuzo nyingine ni tuzo ya mwigizaji bora wa kiume katika tuzo za Zanzibar International Film yani ZIFF mwaka 2017 na 2018 kupitia filamu ya Bado Natafuta. Sasa life lake liko vipi? Ni general. Sasa ukiachilia mbali na uigizaji ambao Gabo amekuwa wengi tumemfahamu, lakini pia ni mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha television ambacho kinaitwa Bondeni, kinapatikana pale TBC1, kikilenga zaidi kuyafahamu maisha ya Watanzania ambao wanaishi ughaibuni. So amesafiri mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika Kusini, Zambia, Botswana, Uganda, Malawi, akifuatilia Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania kuweza kujua maisha yao kiufupi yako vipi. Lakini pia Gabo ameendelea kuwa msanii mwenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya filamu Tanzania, akihamasisha vijana chipukizi kuwa na nidhamu, ubunifu na kufanya utafiti wa kina kabla ya kutengeneza filamu ili kuweza kufanikisha kazi zenye ubora na ujumbe mzito kwa jamii. E bwana, ni Gabo e bwana ambaye ameweza kucheza filamu mbalimbali katika maisha yake. Sasa mimi ngoja nikutajie na tamthilia ambazo ameshazifanya mpaka sasa hivi katika maisha yake ya uigizaji. Tukafahamu tamthilia ambazo ameweza kuzicheza mpaka sasa hivi na zimeweza kumpatia umaarufu zaidi. Twenzetu hapa.
Miongoni mwa tamthilia ambazo Gabo amecheza na zimeweza kumpatia umaarufu zaidi ni tamthilia ambayo inaitwa Mawio, ambayo hii amecheza katika maeneo ya Zanzibar, huko Mombasa na Komoro. Gabo si mwigizaji bali pia ni mtayarishaji wa tamthilia hii ambayo imepokelewa vyema na watazamaji. Sasa nyingine inaitwa Jia. Gabo pia ameshiriki katika tamthilia hii ambayo ilizinduliwa rasmi na DSTV ikionyesha uwezo wake mkubwa katika uigizaji. Lakini Nje Ndani, tamthilia nyingine iliyomhusisha Gabo ambapo anaonyesha umahiri wake katika kuwasilisha hadithi zinazogusa jamii. Siyabonge Siyabonga, hii ni tamthilia ambayo Gabo ameigiza na pia kuiongoza, akionyesha migogoro kati ya wakulima na wafugaji, mada inayohusiana sana na jamii za vijijini Tanzania. Lakini pia huwezi kuiacha Jua Kali, anaitwa Diba mle ndani au bana. Mimi naitwa Chris JR Msanuaji, niambie kitu gani ambacho unakikubali zaidi kutokea kwake.